Simba hawakuwa na taarifa.
Yes.
Ilitakiwa Simba nao wawe na taarifa, wasingeandika barua. Yaani taarifa ilipokwenda Yanga ilitakiwa iende na kwa mpinzani wake, kwa sababu hakuna dabi kwa Yanga peke yake, si ndio?
Ambaye ni
Dabi lazima iishirikishe Yanga na Simba.
Lakini kikanuni wanasema siku 21.
Siku
21 ndio inabidi uweke taratibu za kubadilisha uwanja. Alafu then siku 7 kabla ya mchezo ndio unaweza ukatoa ripoti au ukatoa ufafanuzi wa mabadiliko ya uwanja ili mpinzani wako naye ajiandae kwa ajili ya mechi hiyo. Maana ukiangalia kwenye ripoti na kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda alisema kwamba Yanga walishaandika taratibu hizo mapema. Lakini pia anasema tarehe 1 Benjamin Mkapa kuna mashindano yatakuwepo hapa ya Korani.
Sasa kitu kimoja ambacho binadamu anashauriwa, angalia jiwe la kawaida na lastiki. Lastiki nikisema ni sawa au mpira wa manati?
Ule mpira wa kuvutika.
Yani Lastiki yani mpira wa ule kama unatengenezea manati, si unavuta manati?
hata lastiki pia ni kitu kizuri. Ndio.
Unavutika. Sasa akili ya binadamu inatakiwa iwe kama vile.
Sio
isiwe kama jiwe. Kuna dharura siku 21 sawa, ni kanuni iko kwenye katiba. Katiba ni makaratasi. Lakini je, brain ya mtu ni karatasi?
Kwa hiyo Simba kuhoji ni sahihi.
Ni sahihi, na wakati mwingine bodi wamekosea kwa sababu walitakiwa wanapomwambia Yanga wamamkubalia na Simba wapewe taarifa wakati huo huo. Sababu Simba wangekuwa na taarifa halafu wakaandika tena barua kuhoji, wangekuonesha unafiki. Sababu taarifa mnayo, mnahoji nini? Lakini inaonekana Simba hawakuwa na taarifa.
Kwa hiyo bodi wafanye nini kwa taarifa iliyotolewa na Ally Kamwe?
Sasa unajua kuna vitu vingine ni kukaa pamoja sasa. Mnatafuta mwafaka.
Bana, sasa wewe kwa nini umetoa taarifa?
Tumeshakosea. Tumeshakosea. Sasa tukaeni tafute mwafaka kwa manufaa ya mpira wa miguu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana mimi wakati mwingine nasema hivi, hata kama wewe ni Simba kwa kiwango gani au wewe ni Yanga kwa kiwango gani, wewe sio Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Kwa mfano Simba imetolewa au Yanga imetolewa, imebaki moja inacheza na Waarabu. Unasema mimi Mtanzania niko kwa Waarabu. That's hopeless.
Tunaona kila siku hapa inatokea.
Yaani upumbavu, kwa sababu mimi nimesafiri nchi zote za Waarabu na Simba, na ndio maana narudia mimi kwamba naiheshimu Simba kwa sababu nchi zote nimeenda Morocco, nimeenda Tunisia, nimeenda Misri. Hakuna upuuzi huo.
Sawa.
Kwamba unacheza na Zamalek. National Al Ahly aje kukuonyesha jinsi ya kumfunga Zamalek.
Haiwezekani.
Hayo yako huku.
Sawa, tutakuja hapo Kaduguda sehemu nyingine.
Tunatakiwa tubadilike brother.
Siku ya jana pia Simba alishuka dimbani katika dimba la Jamhuri Dodoma, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Tanzania Prison wakiwa wenyeji katika mchezo huo baada ya uwanja wao wa CCM Sokoine kufungiwa na hatimaye
Kila mtu anaona hapa. Katika kutua yeye Kapombe akatua vibaya yeye kama anamruka yule asimpate. Akaanguka chini.
Kwa hapo Simba wamewabeba. Mara nyingine tena timu kubwa inawaua vijana.
Nasema hivi.
Yale yale.
Wewe si unasema unaona pale? Unajua shida ni sisi, nimekupa mfano mapema. Mimi nikiwa natoka Kigoma, nataka Mkigoma mwenzangu hata kama hajui afanikiwe kwenye jambo ambalo hajui, hawezi.
Kwa hapo na Mungu
tukifika hapo, na ndio maana mimi naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili tatizo la Simba lililotokea juzi baada ya mechi ya mwisho. Mechi gani ile tulimzonga mwenyekiti?
Ile mechi ya Simba na nani sijui alikuwa ni Petro.
Kuna mechi Esperance walimzonga mwenyekiti wetu wa Simba.
Esperance Yes.
Ile mimi nimepata faida ndani kuliko watu wengi wa Tanzania wengi.
Ulipata faida kwa maana gani tena Kaduguda?
Mimi nilikuwa najiuliza swali moja kila siku. Kipimo halali cha kupata timu ya taifa ya nchi hii hakipo zaidi ya Taifa Cup. Lakini serikali haipendi Taifa Cup. Kwa nini? Nimepata jibu juzi.
Jibu ambalo ulipata ni lipi?
Hakuna kipimo kinachoweza kutosha kupata timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya Taifa Cup. Lakini serikali imediscourage Taifa Cup. Nilikuwa najiuliza kwa nini. Lakini juzi nimepata jawabu.
Kwenye research yako?
Hapana, kwenye lile tatizo la Simba.
Hii sekeseke la Simba liko inaendelea ya Esperance.
Ndio.
Utatuambia off camera au
Sina sababu ya kuuza na maanake kuna watu wamesema damu changa wanaijua vizuri Simba kuliko sisi ambao tulipita pale na Wakongo.
sasa tunazungumzia Simba, tunazungumzia umeshaingia kwenye mada nyingine Kaduguda.
Ipi?
Umezungumzia kuhusiana na kuifahamu Taifa Cup na nini. Simba anaingiaje tena hapa?
Si nimesema kwenye sakata la Simba ndio nilikuwa najiuliza maswali mengi, lakini nimepata majibu kwenye sakata lile kwamba kwa nini serikali haitaki Taifa Cup. Nimekuambia kama umenisikiza vizuri. The best.
Mimi umeniacha njiani, sijakuelewa.
The best. Wewe Taifa Cup hukuiona?
Sijaiona ndio.
Aha. Yaani kipimo sahihi cha kupata timu ya taifa leo tuna ni Taifa Cup.
Ni kuonyesha taifa.
Na hakiwezi kuwa kingine chochote. Leo tunapata timu ya taifa kwa kuchukua wachezaji Simba, Yanga, Azam. Almost hizi tatu. Wakitoka wengine nje na hizi klabu tatu, Labda wawili watatu mmoja, na pengine hakuna kabisa.
Labda wawili watatu mmoja.
Lakini Taifa Cup hii haitoshi, ina maana Azam, Simba na Yanga kuna wachezaji huko Lindi, Mtwara, Kigoma, Mwanza hawakupata nafasi ya kucheza kwenye hizi timu. Hakuna wachezaji wazuri?
Wapo.
Ndio maana nasema
Akiwemo mimi. Mbona mimi niseme? Mbona mbona mimi unitolei mfano?
Ndio maana nasema Wewe ndio.
Unapenda kujitolea mfano mwenyewe.
Mimi sijajitolea mfano.
Nitolee mfano na mimi.
Nimesema Simba, Yanga na Azam mara nyingi tunapata timu ya taifa kutoka kwenye hizo timu.
Sawa.
Lakini mimi kwangu haitoshi. Kipimo sahihi, yani gala sahihi ni Taifa Cup.
ya kupata national team Taifa Cup.
Taifa Cup.
Sawa.